Jina la Yesu Kristo. Hutapitwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kaa chini sasa, uchukue Biblia yako, nikupe neno ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako unapovuka mwaka huu, ili ujue ya kwamba hakika Mungu yuko katikati yako. Na neno hili nakwambia, Roho Mtakatifu amenipigia muhuri, linakwenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ninajua tunachotakiwa kupambana nacho ni roho za ukinzani, lakini neno ambalo Mungu ametuambia liko kwenye Luka mlango wa kwanza. Hebu sema Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza na ule mstari wa 30. Luka mlango wa kwanza mstari wa 30. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Luka mlango wa kwanza mstari wa 30. Lakini ili upate picha kamili, ngoja nianzie mstari wa 26. Biblia imeandika maneno haya. Mwezi wa sita baada ya Elizabeth kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, salamu, wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe. Mstari wa 29. Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Sasa mstari ambao Mungu ametupa ni mstari wa 30. Biblia imeandika maneno haya ya kwamba ndipo, hebu sema ndipo, malaika akamwambia Nehemia. Taja jina lako. Ndipo malaika akamwambia Nehemia, usiogope Nehemia, umepata upendeleo kwa Mungu. Umepata upendeleo kwa Mungu. Umepata upendeleo kwa Mungu. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie dakika hizi zilizobaki kama tatu za kuingia mwakani, Mungu amekupa upendeleo katika mwaka 2019. Najua wameitikia wachache kwa sababu wengine wanaanza kutafakari hilo neno. Hivi kweli mwaka 2019 hali inavyozidi kuwa ngumu, kuna upendeleo kweli? Kuna God's favor? Hivi kweli kuna upendeleo? Biblia inasema hivi, ule mstari wa 30, ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata upendeleo kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume na utamwita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamuuliza malaika, maadamu mimi ni bikira, je, jambo hili litawezekanaje? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Hebu sema, Roho Mtakatifu atanijilia juu yangu, nazo nguvu zake aliye juu zitanifunika kama kivuli. Kwa hiyo mtoto, muujiza niliyokuomba Mungu, utakaozaliwa, atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu. Tazama, jamaa yako Elizabeti amechukua mimba katika uzee wake, na huu mwezi ni mwezi wake wa sita. Yeye anaitwa tasa, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia ya kwamba umepata upendeleo. Unajiuliza, hivi nimepataje upendeleo? Sikiliza, umepata upendeleo kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nikikupeleka haraka haraka ili unapoingia mwaka kushangilie pamoja, ukienda kwenye Mwanzo mlango wa 17 utakuta ni habari pale za Ibrahim. Mwanzo mlango wa 17 ni habari za Ibrahim na Mungu wake, wanaingia kwenye maagano kati yake na Mungu wake. Na ukianzia ule mstari wa 15 mpaka wa 21 utakuta ni habari za Mungu anaingia agano na Ibrahim juu ya uzao wake, jambo ambalo lilikuwa limeshindikana kiasi ambacho Ibrahimu ana miaka 28 ya kungojea muujiza wake. Mimi sijui wewe una miaka mingapi unangojea muujiza wako, lakini nakwambia huu mwaka wa 2019 ndio mwaka wako wa 25 kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Wakukutana na haja ya moyo wako, wakukutana na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule Mlango wa 17 mstari wa 15 unasema maneno haya, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Pia Bwana akamwambia Abrahamu, kwa upande wa Sarai mkeo, hutamwita tena Sarai, bali jina lake litakuwa Sara. Nitambariki na hakika nitakupatia mwana kwake. Nitambariki na ya kwamba atakuwa mama wa mataifa mengi, wafalme wa mataifa watatoka kwake. Unajua ni kama vile unajiuliza kwamba itakuwaje jambo hili kama Mariamu alivyouliza. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 17, Abraham akaanguka kifudifudi akacheka. Hebu sema akacheka. Kama wengine hapa ambao nikisema kwamba Mungu amekupa upendeleo, anachekea chini. Hehehe. Maana haamini. Nikikwambia Mungu amekupa upendeleo mwaka 2019, unajiuliza mbona miaka yote iliyopita nimepita kwenye shida namna hii? Biblia inasema ule mstari wa 17, Abraham akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni mwake, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa mwana? Kama vile ambavyo unajiuliza kwamba hivi kweli miaka yote nimesota, kuna uwezekano kweli nikapata muujiza kama aliyopata Isidori Maria, kama aliyopata Emmanuel Mwaigaga, kama aliyopata Nehemia Godson? Hivi kweli inawezekana muujiza huu nikaupata? Yasiyowezekana kwa mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ule mstari wa 18, ule mstari wa 17, Abraham akaanguka kifudifudi akacheka na kusema moyoni mwake, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa mwana? Je, hivi kweli naweza kupata gari kama hii Maligomba? Je, Sara atazaa mtoto katika umri wa miaka 90? Abraham akamwambia Mungu, laiti Ishmaeli naye angeshiriki baraka yako. Yaani kama vile Mungu anamwambia, unajua nimesubiri miaka 24, huu muujiza haupo Bwana. Si unipe tu Ishmaeli ndio awe baraka, ndio awe mtoto wa agano. Yaani ni kama vile unatazama unasema, Mungu inatosha. Si unipe tu mtoto na mume yoyote yule, kwa sababu mtu akunioa simuoni tena. Usifanye hilo kosa. Mwaka huu wa 2019 ambao tumeshauingia ni mwaka wa kwangu na wa kwako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Haleluya. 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 Sikiliza Mungu alichosema. Ndipo Mungu akasema, ndiyo, lakini mkeo Sara atakuzalia wewe mwana, nawe utamwita jina lake Isaka. Nitalithibitisha agano langu naye kama agano la milele kwa ajili yake na wazao wake baada yake. Kwa upande wa Ishmaeli nimekusikia, hakika nitambariki, nitaongeza sana, nitamfanya awe na uzao mwingi, nitaongeza sana idadi yake, atakuwa